Ninawasalimu katika jina la Yesu. Napenda ni mshukuru Mungu kwa ajili yenu tena jioni ya leo. Asanteni kwa kuja. Endeleeni kuja mpaka tutakapofika mwisho wa siku hizi ambazo tumezipanga maalum kwa ajili ya masomo haya makini. Na ujio wenu kwa wingi namna hii hata katika siku hizi ambazo kwa kweli ni siku za majukumu, imeonyesha kwamba mmedhamiria kwamba tuwe pamoja. Nami ninaendelea kuwapongeza sana. Bwana awabariki sana. Mungu atawajazia wingi wa baraka zake, kwa maana sasa tumekuwa pamoja na mnaacha shughuli zenu, mnatumia gharama zenu ili muweze kufika hapa, na ninamshukuru Mungu. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mikutano yetu hii kwa kupitia njia ya mtandao, na wengine wakileta mrejesho wametumia bando zao za simu. Tunawashukuru sana na Bwana wabariki kwa kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea. Kuchagua kuwa pamoja nanyi katika ibada zenu ni jambo la kumshukuru Mungu wa mbinguni. Leo tena Mungu ametupatia nafasi ya pekee ili tuweze kutafakari mambo machache katika namna ambavyo tunaweza kukuza familia zetu. Na utakumbuka lile fungu letu sasa tulisome la Kumbukumbu la Torati ambalo ni sura ile ya 6, alafu unaanza na mstari wa 4. Biblia inasema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Mungu ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Hilo ni neno la Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha maelekezo. Ni kitabu ambacho Mungu alikuwa anawaelekeza taifa la Israeli namna watakavyoishi watakapokuwa wapo kwenye nchi ya ahadi. Wametembea miaka 40 jangwani, sasa wako kwenye nchi ya ahadi. Wataishije sasa? Ni lazima wapate maelekezo. Kwa hiyo kila unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, yale yote unayokuta mle ni maelekezo ambayo kwa asilimia kubwa ni maelekezo ya kijamii, ya jamii hii ya Waisraeli. Kumbuka hii ni jamii ambayo imekaa Misri kwa muda wa miaka 400. Na hii ni jamii ambayo imesafiri miaka 40 ikipita katikati ya watu wa kila aina. Mtakumbuka hata walipita kwenye jamii fulani kwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Peori, wakaalikwa kwenye ngoma wakacheza mpaka wengine wakafia hapo kwa vileo na mengine. Kwa hiyo walikuwa wamechanganyikana na jamii za kila aina, kama wewe pia ulivyochanganyikana na majirani wengine, hata unasema jamani, nitahama lini hapa? Lakini na wao walikuwa wamechanganyikana. Na bado walipoingia kwenye nchi hii waliofika ya ahadi, sasa walikuwa ni lazima wapewe maelekezo, na maelekezo hayo ndiyo yaliyopo hapo. Sasa leo mada yetu ni hiyo ambayo imeshatamkwa, inasema Mungu na ustawi wa familia.
Sasa katika dhana kubwa ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 6, sura ya 6 na ule mstari wa 4 mpaka 9, mstari wa 7 ndio mstari wa pekee kwetu sisi. Nao unasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Kwa hiyo kuna kufundisha, alafu kuna kufundisha kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Kwa hiyo kama unafundisha kitu nyumbani, hakikisha kwanza unakifundisha kwa bidii, lakini ukirudie rudie ukiwa nyumbani. Kwa kitaalamu, hata kabla sijaendelea na ili fungu kwenda mbele, kitaalamu ni kwamba ukifundisha ukawa mkufunzi mzuri kabisa, ni mtaalamu, ukafundisha kwa wastani wa dakika 45, mtu genius kabisa mwenye akili nyingi hapo umo anachukua 25%. Genius huyo sasa. Sasa sijui hapa Segerea magenius wako wangapi? Kwa hiyo sasa wale wenye vichwa kama cha kwangu ambacho 2 kujumlisha 2 ulifundishwa wiki 3 mfululizo na bado ulikuwa unauliza kwamba wamefanyaje hapo ili ene 4. Hao ukijitahidi sana unachukua 4%. Kwa hiyo wale wahubiri wenzangu niwape changamoto. Kuna wakati unahubiri unadhani umeeleweka, lakini ukweli ni kwamba aliye mjuzi sana amechukua tu 20%. Ila wote wanasema amina. Sasa wengi ukisikia umeambiwa amina, hamu inapanda, unasema hawa wameshaelewa hawa, ngoja niongeze pointi nyingine. Unaongeza tena. Na ndio maana mahubiri haya yanachukua muda mrefu. Tunajaribu kudhani kwamba kadri watu wanavyokushangilia ndivyo wanavyoelewa. Kumbe sio, yawezekana wanakutia moyo. Mara fulani hivi nilitembelea jamaa mmoja, tukawa tunaomba. Sasa tunaomba. Sasa kila nikifika mwisho wa sentensi anasema Sasa anasema kwa kweli huyu mtu tunayeomba naye yuko serious. Naongeza tena, Baba kumbuka na ule mkono wako ulivyokuwa juu ya Israeli. Unasikia anasema amen. Ni kweli Yehova. Ninaongeza tena. Nikaomba sana kwa muda mrefu sana, na yeye anaendelea kuitikia kuonyesha ana mguso. Alafu tulipomaliza akaniambia, "Ase, pale nilikuwa najaribu kukutia moyo ili uombe vizuri." Yaani kumbe muda wote huu ninasema huyu mtu kweli anaguswa na maombi. Kumbe ananitia moyo. Kwa hiyo unapokuwa unafundisha kitu nyumbani au kwa mtu yeyote, ukimaliza kufundisha hakikisha unakirudia rudia kwa bidii. Bwana asifiwe. Ndipo kinakaa. Mimi kuna mahali nilienda kuchunga, nafikiri wale watu hawatanisahau. Nilihubiri somo moja miezi 3. Kichwa cha somo ni kile kile, fungu ni lile lile, na maelezo ni yale yale, miezi 3. Mpaka nilipogundua kwamba sasa wameanza kuelewa. Kwa sababu nilikuwa ninahubiri, ukitoka nasema pastor, ni hivyo hivyo kabisa. Yaani hivyo ulivyoongea ndio shida yetu. Lakini sasa ukimaliza, ukiishi unakuta wanaendelea vile vile. Kwa hiyo sabato inayofuata tunaendelea na somo hilo hilo. Mpaka sasa angalau uanze kuona matokeo. Kwa sababu issue sio kile unachosema, issue ni matokeo. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo akina mama ninawapa changamoto, mnaongea sana nyumbani kukemea matatizo, lakini matatizo yanaendelea. Ni kwa sababu wewe unadhani ukimwambia ameelewa, kumbe kwa kawaida akili ya mwanadamu kwanza, baada ya hata kabla ya dhambi, akili ya mwanadamu ina resistance, inagoma. Yaani mtu anaweza akagoma kukuelewa hata kabla hujaanza kuzungumza. Nilikuwa na mtoto mmoja hivi ambaye kwao kila saa 11 ya alfajiri utasikia wimbo wa baba.
Bwana asubuhi kucha nita. Naendelea. Sasa watoto wanakaa kule wanasikilizia, maana wanakuwa wamebanwa na usingizi. Kwa hiyo wanasikilizia kwanza ufike beti la mwisho. Ukifika beti la mwisho ndio wanakuja sasa. Sasa huyo mzee inaonekana yeye alikuwa anafika mpaka beti la mwisho hawajaja. Akiona hawajaja anaingia wimbo mwingine. Mapya ni mapenzi haya. Baba mzee wa imani huyu, wa kiroho. Mnamwamini kabisa kwamba huyu yuko serious. Sasa wanaye sasa si walikuwa watu wazima baadaye. Kwa hiyo wakatawanyika. Kwa hiyo nikakutana na wanaye kadhaa. Sasa mtoto yeye ananiambia, yani mimi nikiwa chuoni hapa ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Ameniepusha na matatizo ya nyumbani. Nikasema matatizo gani tena? Yaani yule mzee bwana, yeye hajali kama mmesinzia, yeye hajali nini. Saa 11 kasoro robo tunasikia wimbo unaanza wa Bwana asubuhi kucha. Sasa na mimi ndio nakuwa bado naota. Kwa hiyo nilipokuja huku shuleni, angalau nina uhuru wa kumwabudu Mungu kwa muda nikiwa na kaamani. Sasa mzee kule ukimkuta sasa anatamba kanisani jinsi familia yake ilivyo ya kiroho. Lakini hawa watoto kumbe hawajawahi kuhudhuria maombi hata siku moja nyumbani. Nakupa changamoto mzazi, una uhakika watoto wako wanahudhuria ibada au wanakusikilizia tu? Sasa hiyo ndiyo ambayo inakuwepo hapa. Sasa ni lazima ujifunze kwamba unapoketi unaweza ukarudia rudia. Na sasa anasema hata utembeapo njiani, yani kama kuna tabia nzuri ulikuwa unaifundisha, ukimaliza kuifundisha unahakikisha unairudia rudia kila mara mkiwa umekaa nyumbani, na unahakikisha kila unapotembea njiani unaiongea ongea. Sasa hiyo inaendana na kuishi, ndiyo maana ya kutembea njiani. Kwa hiyo kufundisha bila kurudia rudia utaferi. Lakini pia hata kama ungerudia rudia mpaka uishi kile kitu. Bwana asifiwe. Sasa wapendwa, tunaishi katika dunia ambayo hali ya ustawi wa familia sio nzuri, haipo kabisa. Dunia yetu ina shida za maadili. Zungumzia maadili kuporomoka. Tena watoto anashtukia mwanaye anamwambia ungechelewa ningekuzaa, usinitishe. Usinitishe mzee. Tusitishane hapa. Maadili yameporomoka. Taifa linapitia changamoto kubwa sana, wizi. Nasikia wamekamatwa wakiwa wameliibia taifa mabilioni, wanaenda. Na hawa wote wanatoka kwenye familia. Hakuna mwizi anayetoka hewani. Mlishasikia malaika Gabrieli ameshuka akaiba? Wanaiba wanadamu ambao, na sasa changamoto ni kwamba sio tu kwamba wanatoka kwenye familia, wanatoka makanisani. Na tena sio kwamba wanatoka makanisani, wengine hata wanapoapa wanaapa kwa kuinua kitabu cha dini mojawapo. Lakini maadili yameporomoka sana. Zungumzia vitendo vya kikatili. Utasikia mtu anakuambia amuua mwenzake kwa wivu wa mapenzi. Umeshawahi kusikia kitu cha namna hiyo? Sasa kwa kawaida, kwa akili za kawaida, common sense, mtu unayempenda unaweza ukatamani afe. Hivi kweli huyu mtu alikuwa anampenda au aliungana naye tu kwa tamaa zake za ubinafsi binafsi? Na unajua kuna watu ni wabinafsi sana. Jamaa mmoja aliniambia, "Pastor, mimi nilishamwambia mke wangu nikifa asiolewe tena." Nikamwambia huna akili. Wewe umekufa halafu unazuia watu wasiolewe. Hiyo ni roho mbaya. Hao ndio wale akifa anaanza kuwatokea walio hai katika ndoto. Unawatokea wa nini? Umeshakufa, nenda jumla. Hatukutaki, unaotesha otesha watu mambo ya ajabu, peleka tumbo lako huko kaburini, biashara yako imeshaisha, watu waolewe na kuoa. Nimewachanganya.
Narudia. Sio tabia nzuri kuzuia watu wasiolewe na umeshakufa. Hiyo hao ndio wale wanaua watu kwa wivu wa mapenzi. Sasa wewe mapenzi yanaletaje wivu wa kuua? Lakini hivyo vitu vipo, vitendo vya kikatili vinavyoendelea duniani vingi sana. Unasikia mama mmoja amemuua mwanae kwa sababu ameiba muhindi wa kuchoma. Muhindi wa kuchoma. Kwa hiyo maisha sasa, huyu mtu anayeua mtoto kwa sababu ya mhindi wa kuchoma, usije ukadhani kwamba hii ni ishu ya leo. Nenda uangalie alikulia wapi, kwenye familia kulikuwa na mazingira gani. Yaani sikiliza, ukiona Pastor Shadrack ni mrefu, usianze kumlaumu. Nenda kwanza uangalie baba yake na mama yake, ni warefu au ni wafupi. Unaweza ukawa unanilaumu, kumbe mimi sina makosa, nimejikuta hivi. Kwa hiyo ukiona mtu ana namna fulani hivi, usihitimishe jumla, nenda kwanza ukaangalie familia yake. Na ndiyo maana kama kuna sehemu kulitakiwa kuwekezwa fedha nyingi, kama kuna sehemu taifa litakiwa liwekeze pesa nyingi na mabilioni, ni kwenye familia. Kwa sababu hapo ndipo panapozaa ustawi wa wakati ujao. Ukiziona familia leo zimeparaganyika, usitegemee kanisa bora miaka ijayo. Ukiziona familia leo hazieleweki, usitegemee taifa litakalokuja kurekebishika vizuri. Hata kama mngebadilisha mitaala ya elimu, haiwezi kutoboa. Halo? Nawaambia hivi. Kwa hiyo maisha yamekuwa namna fulani. Kwa hiyo vitendo vya kikatili, mtu anakatakata mwenzake. Utasikia mtu amemkatakata mkewe. Anasema nimemfumania nikamkatakata. Kufumania sawa, lakini kukatakata hiyo sio issue sana. Lakini mpaka mtu anakuwa na ujasiri wa kuchukua panga na kumkata mwenzie, haya mazoea hayaanzi akiwa mtu mkubwa, na wala sio matokeo ya hasira. Ni matokeo ya muundo wa ubongo toka alipoanza kukua. Halo, sikiliza. Kwa hiyo hali inasikitisha sana. Hizi unaweza ukashangaa mtu anazaa mtoto anamtupa. Mara kadhaa umesikia polisi wakisema wameokota mtoto kwenye lambo. Sasa kwa akili ya kawaida, ninyi wakina mama mlioko hapa unakumbuka kabisa uchungu wa kuzaa. Halafu eti yule uliyemzaa naye umetupa. Ni mpaka kuwe na mahara fulani haujawa na uwezo wa kuwa na ule utu uliojengeka ndani yako. Sasa hali hii inasikitisha sana kusikia mama maadili yameporomoka siku hizi. Sikia mama mtu mzima anatoka kimapenzi na mtoto mwenye umri sawa na mwanaye, mtu mzima kabisa. Siku hizi wengine hata hawataki kuamkiwa. Unamuona kabisa ni mama ameshakongoboka, kama ni Kiswahili fasaha, mpaka meno yameanza kuisha mdomoni. Ukimwambia shikamoo anakwambia unikome, shikamoo peleka kwa babu yako huko, nilikuzaa mimi. Mama wa hovyo huyu. Maadili kuporomoka. Na siku hizi kuna vijana, unakuta kijana ana miaka 20, unasikia ana mahusiano na mama anayeweza kumzaa, hata hashituki tena, anamposti. Yaani unaangalia kwenye status anakwambia nitawarusha roho mwaka huu. Anawarusha roho na mtu wa namna gani? Mama mtu mzima mwenye miaka 50 na mtoto mwenye miaka 25. Maadili yameisha kwenye jamii. Na siku hizi mnapoona vijana hawaambiliki, tusilaumu sana, maana hali si shwari. Utamwambia nini sasa huyu kijana wa miaka ya namna hii Ambaye yuko na huyu wa namna hii, huwezi kumwambia lolote. Hali inasikitisha na inatia huruma sana. Kwa hiyo jamii zinakutana na changamoto nyingi sana. Inatia huruma mtu aamue kumuua mwanaye wa kumzaa eti kisa apate fedha. Ni mpaka kuwe na falsafa ya ajabu iliyokuwa kwenye kichwa cha huyu mtu. Na jioni ya leo ndio hayo tunayoyaangalia. Wakati hali ikiwa hivyo, hali ikiwa mbaya namna hiyo kwenye maadili, taifa likiendelea kuporomoka. Zamani ukikuta mtu amefanya jambo baya, ukimwangalia jicho tu alikuwa anaangalia chini. Siku hizi ukimwangalia na yeye anakuangalia. Na yeye mnaangaliana, mnakaziana macho. Hata unafikiria sasa tutaishia wapi, unaamua kuangalia pembeni wewe ambaye ulikuwa kwenye haki kwenye dunia hii. Sasa hali ya maadili haishii hivyo kwamba sasa iko huko mitaani, hata kwenye makanisa na kwenye sehemu za dini maadili yameporomoka. Utasikia wizi umefanyika kanisani. Sasa unasikia mtu, zamani angalau mtu kanisani wizi ilikuwa sio jambo rahisi. Akifika tu pale anasema jamani. Lakini siku hizi kaa vizuri. Hata kuna baadhi ya dini kama misikitini huko, wao wana hata ile alibadru wanasema wanasomea uhalifu. Lakini kwenye msikiti mmoja nilikuta pameandikwa kuwa makini na wezi wa viatu. Na ni kwenye msikiti hapo. Kwa hiyo mtu mwingine anakuja kuswali, jicho moja wakisema tuiname, anainama hivi akiangalia, ukigeuka hivi viatu havipo. Maadili. Sasa mimi ninadhani haya yote, hawa wote wanaofanya mambo ya namna hii, kabla ya kusuluhisha huku juu na kudhani kwamba tunaweza tukaendesha semina, tunaweza tukawa na vitabu vinavyohusu maadili mema, tunaweza tukawa sijui na mahubiri yanayohusu maadili mema, tunaweza sijui tukafanyaje, ni lazima tujue ya kwamba chanzo kikubwa ni kurekebisha familia. Maana kwenye familia ndipo Mungu alikusudia utu wa mtu utengenezewe. Mungu alikusudia utu wa mtu utengenezewe kwenye familia. Lakini kama haiko hivyo, ni lazima ukute changamoto nyingi za kutosha kabisa ambazo kuzitatua imekuwa changamoto. Sasa kinachoniumiza ni kwamba pamoja na hayo yote na maadili kuporomoka na familia kutokueleweka, kila mtu kuwa na kichwa chochote, kila mtu hajali anafanyaje, kinachosikitisha ni kwamba hali ikiwa namna hiyo, mambo ya maadili kuporomoka na mijadala ya namna familia zinavyoweza kutengeneza watu hayajadiliwe sana. Kwenye taifa langu huwa najaribu kupitia redio mbalimbali na vyombo vya habari mbalimbali, YouTube na wapi, mambo yanayojadiliwa wakati hali ikiwa namna hiyo muhimu kwenye nchi, mambo ya muhimu yanaonekana sio ustawi wa familia. Mazungumzo mengi kwenye vyombo vya habari na mijadala mingi ni mambo ya ngono na mpira. Wewe fungua, unaweza ukasikiliza redio fulani asubuhi mpaka jioni. Asubuhi wanakwambia breakfast, Yanga ya mtandika. Basi wanaelezea hapo masaa 4, na watu wanapiga simu wanaeleza walivyosikitishwa na kipigo hicho. Wakimaliza hapo wanazungumzia mambo ya mapenzi. Wanaanza na mipasho, wanaweka kwanza katarabu kidogo. Alafu wakitoa katarabu utaanza sasa kusikia mara mwanamke hapigwi kwa fimbo, anapigwa kwa kanga. Mpatie sijui nini, michambo michambo hapo na maelezo mbalimbali ya mambo ya mahusiano ya kimapenzi mapenzi mpaka jioni. Ikifika jioni hapo mnaenda kulala. Hali huku kwenye jamii wizi unaendelea, mambo mabaya yanaendelea, lakini ustawi wa familia haujadiliwi. Mimi ninadhani kama kuna mahara palitakiwa kuwekezwa nguvu ni kwenye ustawi wa familia.
Na wakati mwingine hata yule anayejadili mwenyewe kwamba hali iko hivi, changamoto inakuwepo. Kwa hiyo sasa mambo yanayozungumzwa yako hivyo. Ni rahisi sana mwanaume ambaye hana ratiba yoyote ya familia, yaani haelewi chochote kinachoendelea kwenye familia, watoto wanaamka saa ngapi hajui, watoto ibada yao inatakiwa kuwa saa ngapi hajui, ila unakuta ana timu ya mpira na anaililia, na ikifungwa hali anasikitika sana Manchester kupigwa magoli 3. Na pale nyumbani kwake hamna ratiba yoyote ya maisha. Ukitaka ratiba ya watu iwe vizuri, lazima wawe wamezoea kuiishi kwanza wakiwa kwenye familia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu kinachotokea tu kutoka hewani, ni lazima kianze. Kwa hiyo ni rahisi sana. Yaani kwa kweli inasikitisha sana, na wakati fulani unahisi kwamba sasa mambo yaweje. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, akaniambia, Pastor, familia zisipoangaliwa muda si mrefu hali inaweza ikawa mbaya. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alikusudia kwenye familia ndipo tufundishane mambo yafuatayo. Cha kwanza, Mungu alikusudia kwenye familia ndipo tufundishane upendo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kuna vijana wako hapa, kabla haujaoa au kuolewa, nenda kwanza uangalie ile familia anayotoka mwenzio, wanapendana hawapendani. Kwa sababu mazoea aliyokuwa nayo ya upendo ndiyo ambayo atakuja kuyaonyesha baadaye. Kwa hiyo sio issue ya ana macho ya kikombe, ni issue ya kule kwenye familia wanapendanaje. Macho ni macho, na kazi ya macho Mungu aliweka kwa ajili ya kuona, ndiyo kipaumbele cha kwanza, na vitu vingine vya baadaye. Sasa upendo huu unafanyikaje hapa kwenye familia? Lazima ujue hapa kwenye familia wanapendana. Sasa shida, familia zetu tumezipatia uzungu uzungu mwingi. Wazungu hawana familia, familia ziko Afrika. Huko kwao wengine hata msibani hawaendi. Ukifa umepeleka tumbo lako, watu wanaendelea na biashara zao. Sisi huko hatukuumbwa, hatukutengenezwa hivyo. We are social, sisi ni watu wa jamii. Kukitokea jambo kwa mtu, watu wanaenda, na huo upendo unazoeleka hapo. Sasa upendo huu hauwezekani mpaka kwanza pale nyumbani. Kwa mfano, namna ya kujenga upendo ili mtu azoee kupendana na wenzake. Zamani tulikuwa tunajenga upendo hata kwa kula pamoja. Siku hizi sasa mmeleta uzungu, ni self service. Sasa self service kila siku kila siku kila siku. Lakini kuna mazingira fulani yalitakiwa yawekwe. Kwa mfano, mtoto anatakiwa ajifunze kumpatia mwenzake anapokuwa amepungukiwa. Sasa umepika nyama kwenye sahani, una watoto wanne, unaweka vipande viwili na wao ni wanne. Yaani vipande vya nyama ni kidogo ukilinganisha na idadi ya walaji. Sasa unataka upime huo upendo wao ukoje. Kwa hiyo watakapomaliza kuomba, ukiona kuna wawili wameanza kuwahi, huyu anachukua na huyu anachukua, alafu inabaki mchuzi peke yake, hapo bado. Hao ndio huwa wanatusumbua kwenye sherehe wakiwa watu wazima. Mtu anakuja kabisa anaona hizi nyama zilizoko humu tuko 20 huku nyuma, ilitakiwa kila mtu achukue kipande kimoja kimoja, yeye anachukua vitatu peke yake, eti kisa ni mrefu kuliko watu wengine. Alizoea huku. Lakini ukiona umetengeneza kwamba vipande ni viwili, watoto ni wanne, ukaona amekata amemgawia, na huyu amekata tena amemgawia, hii tabia itakuwa ndani yao. Kwa hiyo ubinafsi unatengenezwa kwenye familia. Uchoyo unatengenezwa kwenye familia.
Upendo ni maandalizi na sio kitu cha kuambiana. Najua mnaambiana sana. Hasa kwenye uchumba. Mtu anaweza akakuandikia message mpaka ukakumbatia simu, jinsi ilivyojaa maneno. Lakini utakumbatia simu, kinyume cha kukumbatia ni kufanyaje? Kukumbatua. Opposite ya kukumbatia ni kufanyaje? Basi mtajua wenyewe. Lakini nakwambia yale maneno yote ambayo mnaweza kuelezana hayawezi kuwa halisi, na kwa sababu anajua unataka nini ili akupate, lazima akueleze. Kwa hiyo mnapoteza muda wenu. Lakini uhalisia ni kwamba kama mtu amefundishwa upendo wa vitendo toka akiwa mdogo, hawezi kuacha. Na ndiyo ile fungu inayosema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha mpaka atakapokuwa mtu mzima. Sio kumuelekeza, ni kuishi yale mambo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama mtu ameishi kwenye kujifunza kugawa na kutoa kwa wenzake na kufanya nini kwa muda wa miaka 18, hawezi kubadilika akiwa mkubwa. Halo? Sikiliza kwa makini, sijakwambia kama mtu ameambiwa. Kama ameishi hiyo tabia hawezi kubadilika mpaka baadaye. Na kumbadilisha, kumtoa kwenye hiyo hali inakuwa ngumu. Kwa Mungu alikusudia hivyo. Lakini Mungu alikusudia huruma ifundishwe kwenye familia. Ukiona mtu ana uwezo wa kuchinja mwenzake, huyo mtu hana huruma. Ukiona mtu ana uwezo wa kufurahi watu wakiwa wanavuja damu, huyo mtu hana huruma. Huruma inafundishwa kuanzia kwenye familia. Unaifundishaje? Unatengeneza mfumo wa kuhurumiana. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo mtoto ikitokea ameanguka, unawaita wenzake wote pale, unawaambia hebu semeni pole kwa mwenzenu. Pole, pole kaka, pole dada. Sasa wewe akianguka unasema unaona unavyotembea vibaya, miguu kama mbaliga. Hawa wenzake hawatajifunza kuhurumiana, na atakapokuwa mtu mzima hatahurumia wenzake wanapoanguka. Na maisha bila huruma hayaendi, maana tunaishi kwenye dunia ya dhambi. Kwa hiyo ni lazima tufundishane huruma. Nilikuwa mchungaji wa shule ndogo sana, hizi shule za msingi, nafikiri hata Segerea mnayo moja. Lakini pale nilitengeneza tabia ambayo ikitokea mtoto anachapwa kiboko, wenzake walioko mule darasani wanalia, wanamuonea huruma. Sasa ukiona hizi shule zetu sasa za kajanani karudi nani, akipigwa kiboko wanashangilia hiyo hiyo. Hapa mnalea kizazi cha hovyo, kizazi kinachofurahia mtu akipigwa. Ni lazima utengeneze saikolojia ambayo mtu akipata tatizo wenzake wanaona huruma. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hayo Mungu aliyakusudia, na ndio anayosema wewe, haya maneno ninayokuambia leo uyafundishe kwa watoto, uyanene, yani nyumbani pawe sehemu ya huruma. Sasa siku hizi hata makanisani huruma hamna. Ukisikia tu mtoto wa jirani yako amebeba mimba, ilitakiwa ulie naye. Kama amebeba, kubeba mimba sio vibaya. Amebeba mimba katika mazingira ya kutatanisha. Tuweke maneno mazingira ya kutatanisha ili isije ikaonekana wabeba mimba wanafanya makosa. Maana siku hizi watu wa YouTube wanakatakata vipande, anaweza akakata akasema unaona huyu mchungaji alifundisha kubeba mimba sio jambo zuri. Jamani, mimba ni nzuri, lakini ukiibeba katika mazingira ya kutatanisha inakuwa changamoto. Sasa unashangaa wenzake badala ya kumhurumia huyu mama aliyepata tatizo, wanamsema. Sasa alikuwa anajidai sana, yani alikuwa anafikiri hayatampata, anaro mwaka huu na bado hata yule anayefuata macho yake yale, na yeye muda si mrefu atabeba. Huruma iko wapi?
Huruma ambayo Mungu alikuwa anakusudia, wenzako wakilia ulie nao na wakifurahi ufurahi nao. Vitendo vyote hasi vinapowapata watu, wale ambao hawajapatwa na hivyo vitendo waumie. Lakini je, kwenye dunia ya leo hayo mambo yapo? Siku hizi hata ukiyapata ajali, kabla watu hawajakunyanyua wanapiga kwanza picha ule mguu unaovuja damu ili waposti. Wanaupiga kwanza picha, alafu wakisha posti ndio wanakuja sasa kuangalia hali ikoje. Kuna baadhi ya watu wamewahi kupata ajali, badala ya kuokolewa wakaibiwa. Miaka ya nyuma kidogo kuliwahi kutokea ajali fulani, nafikiri Morogoro huko. Alafu mafuta yakamwagika, ilikuwa ajali ya lori fulani hivi. Sasa mimi kilichonishangaza, nilitegemea kwamba watu waende wajaribu kuchukua yale mafuta halafu wamtunzie mwenye gari ambaye amepata nini? Hasara. Lakini wengi waliungua wakiwa wanachukua wanapeleka nyumbani kwao. Hawajali lori la mtu wala hawajali kwamba aliwekeza gharama. Wanachojali tuchukue mafuta tupeleke nyumbani kwetu. Huruma. Sasa huruma kama kwenye familia ambayo huyu mtu anatokea hawakukuzwa katika huruma, hata mkioana hata kuhurumia. Halo? Wewe muone tu leo unasema jamani, hey, huyu kijana ni handsome. Wewe ona tu handsome. Lakini nakuhakikishia hutahurumiwa. Ndio ile sasa unataka kujifungua kwa dharura, alafu mtoto badala ya kuanzisha kutanguliza kichwa ametanguliza mguu mmoja. Alafu una maumivu, anasema we, kwani wengine hawajifungui ni wewe tu? Moyoni mwake hahisi chochote kwamba mwenzangu anaumia. Huruma haikuwepo. Na zipo familia ambazo ni mwendo wa vita. Asubuhi ni ngumi, mchana ni ngumi, jioni ni ngumi. Halafu akienda shule huyu mtoto anakutana na walimu wa namna hiyo hiyo. Umekosa, hatua ya kwanza ni kiboko. Huyu mtoto atakuwa na roho ngumu na hata kuja kuwa na huruma. Lakini Mungu pia alikusudia ushirikiano ufundishwe kwenye familia. Bwana asifiwe. Ushirikiano. Ushirikiano ni pamoja na watoto wanapofanya jambo, mmoja akikuta mwenzie anafagia, ajifunze kwamba na mimi naweza nikafagia. Sasa hivi unaona viti vya kanisani tunaweka ndani, tungekuwa tunaabudia hapo nje halafu ukasema jamani, baada ya ibada turudishe viti ndani. Unaweza ukashangaa wanabaki mashemasi watatu, na wenyewe ni kwa sababu ni mashemasi wa zamu. Lakini kumbe ilikuwa ni rahisi, mtu anachukua hiki, anachukua hiki, anachukua hiki. Kwa sababu gani? Hatujajenga dini ya ushirikiano tokea kwenye familia. Wewe mzazi, wafundishe watoto wako kushirikiana, kwa sababu ushirikiano ndio unaojenga jamii. Na huyu mtoto atakapokuwa mtu mzima ni lazima ashirikiane na wenzie. Hakuna maisha yasiyo na ushirikiano na hakuna maisha ya mtu mmoja hapa duniani. Kwanza utafiti unaonyesha, kwa mfano ninyi ambao mnahitaji pesa sana, wakiondoa watu wote hapa Segerea, humu kanisani humu, ukawa unakuja kusali peke yako, unakuja unakuta hamna mtu mwingine yoyote, vyombo vipo, kila kitu kipo na nini ipo, huwezi kukaa miezi mitatu, lazima uhame na wewe, kwa sababu maisha ni watu. Kwa hiyo kuna huyo jamaa ambaye ukikaa naye hapo anakuudhi, ukimuona unahisi hasira, lakini bora awepo. Asipokuwepo hata wewe hutakuwepo. Maisha ni watu. Lazima ujue kwamba ni lazima nishirikiane na dhana ya kushirikiana ikuzwe kuanzia kwenye familia. Lakini Mungu alikusudia kwenye familia tufundishane utu. Sikiliza. Labda ngoja niwaambie, ukizaa mtoto, kama wewe ni Mkristo au ni mtu wa dini, hauzai mtu wa dini, unazaa binadamu, kiumbe. Kwa hiyo wewe kama ni Mwadventista umezaa mtoto, usije ukawa na kasema aka ni ka Adventista ka Sabato jamani, kana msubiri Yesu. Hamna, yule ni binadamu na kichwani mambo ya dini yako hayamo. Dini ulishika wewe, yeye wala hata haimuhusu.
Ni mpaka atakapoanza kukua na kufata taratibu na kuingiza mawazo kwenye kichwa chake. Kwa hiyo unapozaa unazaa kiumbe. Huyu kiumbe ni mpaka atakapoingiziwa huruma, atakapoingiziwa upendo, atakapoingiziwa utu, ndipo anapofaa kwenye jamii. Sasa mchungaji unasemaje? Nawaambia hivi. Kwa hiyo kazi sio kuzaa. Siku hizi naona kila mtu anajisifia, akishazaa tu anaposti atasema jamani, sijui nimefanikisha sana sasa hivi amezaa. Lakini issue kubwa haiko kwenye kuzaa. Kuzaa kila mtu anaweza kuzaa na wala haihitaji. Nimewahi kuona vichaa wamezaa mahala fulani. Hata unajiuliza alibebaje mimba? Ndipo unapoweza kujua kwamba wanaume nao ni viumbe wa changamoto sana. Hey, ukimwangalia huyu kichaa kabisa unaona kabisa haogi. Hata sura yake inaonyesha kabisa ana miaka 18 hajawahi kuoga, lakini ana mimba. Mpaka siku hizi baadaye watu wa ustawi wa jamii wakaamua kuwa wanawakamata angalau wanawadunga sindano ili mambo yasiwe mengi, lakini vichaa wanazaa. Lakini anamchukua yule mtoto, anaweza kama amembeba kichwa chini miguu juu. Kwa hiyo issue, jambo la msingi sio kuzaa. Kazi sio kuzaa. Kila mtu anajisifia kuzaa. Hiyo ni rahisi. Hata punda anazaa. Kuzaa ni kujenga. Lakini huyu kiumbe mpaka aje afae kwenye jamii hapa duniani hawezi kuishi peke yake, ni lazima umjengee misingi ya kijamii kama watu wanavyopaswa kuwa. Sasa sikiliza. Katika muundo huu ninaowaeleza sasa, issue sio mtoto kuacha tabia mbaya. Maana ninapowaeleza hapa mnafikiri ninazungumzia tabia mbaya. Hapana. Issue sio mtoto wako kuacha tabia mbaya kama madawa ya kulevya, pombe na vingine. Hapana. Jambo kubwa ni kumfanya kwanza mtoto ajue ya kuwa Mungu ni mkubwa zaidi na ni mmoja. Unaanzia hapo. Bwana asifiwe. Ili huyu mtoto asiwe na tabia inayosema kichwa changu ndio serikali yangu. Umesha kusikia mtu anasema hivyo? Sasa usiniendeshe bana, kichwa changu ndio serikali yangu. Maamuzi yangu ni yangu mimi, siambiliki. Lakini mtoto ambaye umeshamuelekeza kwamba juu ya kila mwanadamu kuna Mungu. Bwana asifiwe. Na hicho kitu kiwe tabia ya kila siku kuanzia utotoni mpaka atakapokuwa mtu mkubwa. Na utakapojenga hiyo utamsaidia. Lakini pia sikiliza, mtoto anaweza akasoma Ulaya bado asikupe furaha. Maana siku hizi tuko busy sana kwenye kupeleka watoto shule za gharama na nini. Sijawahi kuona mtu ambaye anamwajiri psychologist kwa ajili ya kumsaidia mwanaye. Lakini tunapeleka shule za mamilioni. Lakini development, makuzi ya mtoto hayaonekani kama yanakuwa kuelekea kuzuri, lakini shule anayosoma ni ya gharama kuliko maamuzi. Na furaha yetu wazazi, moyo wa kweli, unapoangalia matokeo ya mwanao pale huwa kuna A ni matokeo ya darasani, Kiswahili, Kiingereza, halafu B ni matokeo ya tabia, jinsi anavyojihusisha na activities za kila siku pale shuleni. Mahala ambapo unampigia mwalimu kugombana naye ni wapi? Ni kwenye B, ni kwenye A. Kwenye A pale sasa, mwanangu ameshuka ufaulu. Alikuwa na wastani wa A, sasa hivi amepata wastani wa B. Lakini sijawahi kuona mzazi anayepiga simu anasema, nimeona mwanangu kwenye maswala ya ustahimilivu yuko chini. Umeshawahi kuuliza hilo swali? Huulizi. Maana yawezekana mwanao umemlea tena na hivi umemlea kwa namna fulani hivi, mtoto haambiliki. Kwanza anajua kwao kuna hela. Mpaka mtoto anajua kwao kuna hela ni makosa makubwa. Mtoto anatakiwa ajue kwamba kwao kuna maisha basi. Maana uwezo wake mtoto kwenye umri huu haujaweza kuhimili vishindo vya namna ya kutunza heshima. Na unakuta mtoto ni msumbufu. Kwa hiyo hashirikiani na wenzake, maana anajua atahama wakati fulani. Siku moja nikawa kwenye ruti na wanafunzi.
Tunasafiri, tunatoka mahala fulani hivi tunaenda mahala fulani. Mtoto mmoja akaniambia, Pastor, baba alinipa kadi hii hapa, alisema tukifika mahali, huyo mtoto anasoma darasa la 3, alisema tukifika mahali tushuke nikachukue hela ya matumizi. Nikasema, he? Hela ya nini? Unasemaje? Nasema hela ya matumizi. Akasema kwa hiyo una hii kadi ni ya kwako? Ni kadi yangu na amesema twende, utanipeleka pale halafu nichukue hela yangu. Kweli tukaenda bana. Sasa fika pale najiuliza huyu dogo atakuwa na ngapi kwenye kadi yake. Kwa hiyo nikaingia naye mle, maana hata hivyo sasa yupo. Bwana, tui tui bonyeza pale. Kwanza nikaona zile, unajua pale pembeni huo kama akaunti yako ina hela wanakuwekea figa za kutosha. 10,000, 50,000, 100,000, 400,000 zinajipanga kule upande fulani. Kama akaunti yako ina sanduku la posta 213, pale pembeni hamna maandishi. Sasa nikaona kwanza pembeni pamejaa. Nikasema ngoja niangalie. Kile bwana mdogo, nikamwambia sasa unatoa ngapi? Akabonyeza pale kwenye 400,000. Sasa mimi hapo ndugu yangu, kwa taarifa yenu, nisiwe mnafiki, nilikuwa na miezi 3 sijalipwa. Mshahara wenyewe pale shuleni hamna. Kumbe kuna mwanafunzi ana hela kuliko mimi. Kwa hiyo akabonyeza pale ikatoka. Sasa baadaye ikasema kwenye risiti. Kwenye risiti pale ikatoka, yule mtoto ana shilingi milioni 16 kwenye akaunti yake. Halafu ametoa 400,000. Halafu pale kwa walimu nilivyokuwa naangalia sura zao, hakuna mwalimu mwenye pocket money ya 400,000. Huyo mtoto kwenye hiyo safari utamwambia nini? Na yule mtoto alikuwa haambiliki, yani ukimgusa tu ni mkali. Mimi tu nilikuwa naishi naye kwa sababu ya mbinu za kisaikolojia, alikuwa ananikubali. Walimu walikuwa wako hoi. Na baba yake akija kwanza anakuja na bunduki. Akija hapo mnakuwa mnazungumza pale, lakini unaiona kamebana hapa. Kwa hiyo mwalimu mkuu unakuwa na tahadhari, anakuwa sasa, unajua mzazi, haya mambo ya malezi tunajitahidi sana. Ukiangalia pembeni imekaa, kwa hiyo unageukia tena huku unasema hata hivyo tumekupotezea muda. Pole sana mzee kwa kuja hapa. Huyu mtoto unaweza ukaona yuko vizuri na unaweza ukamposti mahala, atakapokuwa mtu mzima utagundua ya kwamba hata kufaa. Hivyo basi ndio pale Biblia inasema hivi, ukizaa watoto wengi nawe siku zako za uzeeni zikawa mbaya, itakufaidi nini? Haiwezi kukufaidi chochote. Kwa hiyo mazingira haya ambayo ninawaambia ni lazima tujue ya kwamba jambo kubwa kwenye maisha, kwenye familia, sio kuzaa, ni kutengeneza mfumo. Sasa mtoto anaweza kuwa tofauti mpaka utakapomtengeneza kuwa mwanadamu mwenye upendo, mwenye huruma na mwenye utu. Sasa ili uweze kufanikiwa hivi unatakiwa kufanyaje? Kwenye familia Mungu anakusudia wazazi wawe walimu. Bwana asifiwe. Kila mzazi lazima awe mwalimu. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza kwenye familia ni mama. Baba anatakiwa kuhakikisha anaweza kuishi kwa maadili pale nyumbani, lakini kuelekeza maadili ni kazi ya mama. Kwa hiyo ukioa mke alafu yeye mwenyewe hana maadili, na kuna yule mchumba wako ni kama maadili hana, hata namna anavyosalimia watu maadili hana, ila unampenda eti ana miguu ya bia. Sasa wewe oa hiyo miguu. Miguu wewe oa tu kwanza, miguu ilikuwaje ya bia? Lakini wewe oa. Unachotakiwa kujua ni kwamba ni lazima kwanza huyu mama awe na maadili, kwa sababu yeye ndiye mfundishaji wa maadili. Na mama akifundisha anaeleweka zaidi kuliko baba. Baba akifundisha hata sura yake haina huruma. Kwanza sura yenyewe za wababa sisi, Kwanza sasa ndio ikutwe sasa ulishaenda na kwenye mambo mengine huko, shughuli zimekuwa ngumu, halafu unakuja pale. Mimi kuna wakati nilibaki na mwanangu, kama kuna kazi ngumu ni kufanyisha homework. Na walimu wa siku hizi sijui wana shida gani. Mimi nimekuletea mtoto ili umfundishe. Wewe tena kila siku tena unataka na mimi niwe mwalimu nyumbani wa homework. Tena nafikiri ndio maana hata hatuna muda wakati fulani wa kufundisha maadili. Tunafundisha homework. Tulitakiwa sisi tuachiwe angalau ya maadili. Haya mambo mengine ya homework unampatia kule kule shuleni huko huko mnafanyisha homework yaishe. Sasa mtoto anakuja unamuelekeza kwamba hii ni kuna hivi wanafundisha siku hizi inaitwa sounds. Sasa sisi enzi hizo wakati tunasoma tulisoma tu A B C D E F G umemaliza. Sasa siku hizo eti ni A B K. Sasa nikakuta zimeandikwa hapo sasa. Sasa akaniambia sasa baba, na watoto sasa walishawaharibu huko, hata hawatuiti baba na tuita, anasema daddy. Kwa hiyo unaletea hapo daddy, sawa, anakaa hapo sasa. Sasa hizi hapa sasa amesema utuelekeze, unajikoki sasa na ile elimu yako ya mkoloni. A B C. Anasema sio hivyo baba, umekosea. Unazalilika tena. Nafikiri kazi hizi za kufundisha walimu walitakiwa waendelee nazo, sisi tuendelee na hii nyingine ngumu. Bwana asifiwe. Ili angalau tuwe na muda. Maana sasa unamfundisha anajua Kiingereza ndio, lakini sasa ni taabu ya Yakobo. Ni msumbufu kila kona. Ni kweli Kiingereza kimo sawa, ni kweli amepata first class sawa, lakini sasa kichwa chake hakiwezi kufaa kwenye jamii. Haya yanakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ninataka niseme hivi tunapohitimisha hii mada, maana sasa tunaelekea mwisho, ni kwamba nyumbani inatakiwa tujitahidi sana baba, mama awe mwalimu mzuri. Kwa hiyo wakina mama wote mlioko hapa, nendeni mkaanze kozi ya ualimu ya kufundisha maadili. Sasa utajifunzaje? Utajua, lakini ni lazima mama uwe mwanasaikolojia. Ujue mtoto anayekudanganya na ambaye hakudanganyi. Ukimsoma usoni utajua. Utamuona huyu mtoto ni mjanja mjanja, sio mjanja mjanja, udili naye. Na baba, kazi yako pale nyumbani usimamie ratiba ya maisha. Bwana asifiwe. Nyumbani kwako paeleweke, watu wanaamka saa ngapi? Kuna wengine nyumba zenu hazieleweki watu wanaamka saa ngapi. Mwingine anaamka saa 4. Binti kabisa unasubiri aje awe mke wa mtu, anaamka saa 4 na uko comfortable. Eti kisa amemaliza chuo kikuu. Hutaki kumwambia maana unaamini eti ana akili kuliko wewe kwa sababu amemaliza chuo kikuu. Nani aliyekudanganya kwamba chuo kikuu na kuamka vina uhusiano? Lazima uweke ratiba kwamba hapa nyumbani watu huamka saa ngapi. Bwana asifiwe. Ili hiyo ratiba iwe sehemu ya maisha ya watu wote wa nyumbani mwako, na wewe mwenyewe uamke. Mara wengine sasa na yeye haamki. Sasa oh, najua bana nilikuwa bado na peruzi kidogo TikTok. TikTok ulioa vya nini sasa na kuzaa? Kama ulikuwa unaona bado una hamu na TikTok ungeviacha kwanza hivi. Kwa sababu kwa hiyo hakikisha iko namna hiyo. Lakini ratiba ya ibada, Bwana asifiwe. Nyumbani ieleweke kwamba ratiba yetu ya ibada iko hivi, isiwe ratiba ya baada ya chakula mara nyingi. Baada ya chakula watu wameshiba, wanaanza kulala, na wewe unaanza kujifanya unasoma lesoni. Na unasema mke wangu, na wewe unaweza kuleta nyongeza. Ukiangalia mtoto A, mtoto B, halafu na wewe unaifanya sasa, unasema yule mwingine atatupatia ombi la mwisho. Na wewe mwenyewe umeshachanganyikiwa, una neno la Bwana hapa. Kwani mkiamua kufanya mkiwa bado wote mna akili nzuri, ibada shida iko wapi mpaka mle kwanza? Halafu ni nani aliyeweka formula kwamba ibada ya asubuhi ni lazima watu muwe na usingizi? Si bora hata mngeamka mkafanya mazoezi kidogo, halafu mkimaliza kidogo mambo mengine mkafanya ibada, kila mtu ana akili nzuri. Shida ni kwamba mlishafundishwa kwamba Ukristo ni mateso. Mlishakariri, sijui nani aliyewadanganya. Jamani, sio lazima ufe kama Yohana Mbatizaji.
Unaweza wewe ni wewe, Bwana asifiwe. Unaweza ukafanya raha ya kumwabudu Mungu nyumbani kwako. Mungu hajawahi kusema kumwabudu kuwe mateso. Ibada ni furaha. Lazima utengeneze, kama sio ya furaha bora muiache. Inasababisha Mungu wetu anaonekana katili, na vijana wanaokuwa siku hizi hawapendi wengine hata mambo ya ibada, kwa sababu tunafanya ibada inakuwa kama mzigo fulani hivi, kumbe ni kitu tulichopaswa kufanya kwa raha. Mwisho, Pastor, ninataka niwaeleze mambo machache hapa. Kaza pastor, unataka kusemaje? Nataka kusema hivi. Kwa hiyo kabla hujaoa au kuolewa, kwa wale ambao bado ni vijana, hakikisha kwanza unayaweza haya niliyowaambia. Kama huwezi kusimamia familia, wewe ni mwanaume, huwezi kusimamia watu wanarudi nyumbani saa ngapi na muda wa kulala ni saa ngapi, nyumbani kwako hapaeleweki, saa 7 usiku kuna wengine unakuta bado wako kwenye TV. Na huwezi kuwaambia maana unawaogopa kwamba wanaweza wakafanya hivi. Mwingine eti ni mgeni. Mimi nyumbani kwangu hata kama ni mgeni ukija, muda wa kulala unatakiwa ulale, hutaki hama urudi kwako. Kwani nilikulazimisha? Lazima ufuate utaratibu, maana mwingine ni mgeni halafu anakuja kutumiliki pale nyumbani. Ni lazima afate utaratibu kwamba kuna muda nyumbani panatakiwa pawe na utulivu, kila mtu afikirie mambo mengine. Ratiba zote za nyumbani zinasimamiwa vizuri ili hawa watoto watakapokuwa wakubwa wawe na ratiba pia kwenye miji yao. Bwana asifiwe. Na mwisho wa siku, na mama, kama huwezi kufanya hivyo utapotea. Sasa niwapendekezee, ikiwa huwezi kufata haya ambayo nimekueleza, ambayo Biblia inasema uyafanye kuwa ngao na ngazi na mfumo wa maisha, ni afadhali usioe, uishi peke yako. Ni afadhali usiolewe kama huwezi kuwa mwalimu, kwa sababu unaenda kuleta tabu. Unatuzalia watoto, watoto nao wanakuwa wahovyo na wewe mwenyewe ni wahovyo, hata yani haieleweki. Sasa ishi peke yako, kwa sababu inaruhusiwa kuishi peke yako na sio dhambi. Lakini kama unakuja tena unatutengenezea watu wa namna hii, hapana. Kadri tunavyoishi duniani, dunia inaendelea kuwa sehemu mbaya ya kuishi. Wapo watu husababisha wenzao kujiua kwa sababu ya kukosa huruma. Wengine wanasababisha wenzao kupata hasara na kufilisika. Ni kwa sababu hatujatengeneza mfumo wa jamii kuanzia kwenye familia. Wapo watu ambao husababisha dunia kuwa mbaya. Familia zetu zinapaswa kurejea na kujenga kwenye madhabahu ya Bwana, ya kwamba yale yaliyo mema, yale yanayostahili kwenye kila familia yafundishwe, yaimbwe. Si unaona leo tulikuwa tunaimba huu wimbo unaosema, wimbo ambao tumeimba hapa unaosema vitu vyote ni sawa panapo pendo. Wangapi wao wanaimba huu wimbo nyumbani au huwa mnaimba kwenye ndoa tu? Kukiwa na ndoa kanisani ndio sasa wanasema jamani ni wimbo namba 184. Lakini huu wimbo ni mzuri kwenye familia. Bwana asifiwe. Maana ni wimbo ambao unaeleza kwamba jamani hata dhambi yenyewe huwezi kutenda kama kuna upendo. Lakini vitu vingi vizuri hatuvifanyi kwenye familia, tunavitegemea tunapokusanyika. Lakini kwenye familia ndiyo sehemu ya kutenda yote yaliyo mema. Kwa hiyo familia zetu sio sehemu ya kuonyesha jamii umezaa watoto wanene, sio sehemu ya kuonyesha jamii umezaa watoto weupe au weusi, sio sehemu ya kuonyesha jamii umezaa watoto wa kiume au wa kike. Familia ni sehemu ya kuishi maadili, kuishi utu, heshima na kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya jamii na kizazi kijacho. Lakini zaidi, familia ni sehemu ya kuwaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Katika mazingira hayo, tukiyajua hayo, kila mwanafamilia aliyenisikiliza jioni ya leo, Mungu amjalie. Tunapotarajia kuwa na mtazamo wa pekee, mijadala mikubwa haipaswi kuwa kwenye kupata watoto, wala mjadala mkubwa haupaswi kuwa kwenye mambo ya mapenzi mapenzi kama yanavyoendelea kwenye dunia hii, wala sio kitu kingine. Tunahitaji kuwekeza kwenye familia, mahala ambapo kila zao unaloliona, kila tabia unayoiona Ilitengenezwa katika makuzi hapo. Mungu atusaidie. Na ikiwa umepata changamoto katika familia, labda ulipokulia hapakuwa na haya yote, usikate tamaa. Mungu ni mwenye huruma. Lakini utakapoanza wewe, hata kama umetokea kwenye familia ya ajabu, hakikisha kwenye ukoo wako kuwe na mwelekeo wa tofauti na kule kwingine, ili tuitengeneze dunia iliyo bora zaidi na duniani pawe sehemu ya furaha. Namaliza kwa kuambia ya kwamba Mungu hakukusudia tuishi duniani kwa huzuni. Sio mpango wa Mungu ya kwamba tuishi tunalia. Sio mpango wa Mungu ya kwamba umuogope jirani yako kwamba atakuwekea sumu kwenye chakula. Mpango wa Mungu ni kuishi kama jamii yenye furaha, utu, amani na upendo. Hayo yanawezekana kama katika juma hili tutarudi kwenye mianzo halisi ya mafundisho, kuyaishi na kuyatenda. Bwana awabariki sana. Tusimame. Tunapoomba, najua leo utakuwa umeiombea familia mojawapo kama tulivyoahidiana. Na hivyo basi tunapoomba, ikumbuke ndani ya moyo wako. Mimi niliwaombea toka jana, na asubuhi ya leo nimewaombea, na mchana tena nilikumbuka kuwaombea, na Mungu ni mwema katika maisha yetu. Haya ninayowaeleza ni mambo magumu yenye changamoto, na wakati mwingine yanakumbana na mitazamo ya kisasa, yanakumbana na ubize tulio nao katika shughuli za kila siku, lakini Mungu ni mwema, atupatie nafasi ya kurekebisha familia zetu ili hata sisi wenyewe uzee wetu uwe uzee ulio mwema. Watoto wakuhurumie utakapokuwa mzee, waone furaha kuishi na wewe utakapokuwa huwezi kufanya lolote tena. Maisha yatakapokuwa yameingia kwenye changamoto, upate jamii itakayokuwa na wewe ukiwa huna uwezo wa kuwa kama ulivyo leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu wewe ulikusudia familia iwe madhabahu ya kufundishana upendo. Ulikusudia familia iwe madhabahu ya kufundishana utu na furaha, iwe madhabahu ya kukuabudu. Na ikiwa kuna kitu tunakihitaji jioni ya leo, ni Roho wako Mtakatifu. Arekebishe pale ambapo pengine tumepungua. Atupatie wajibu wa kutafakari na kulea vizazi vyetu, lakini na kutengeneza familia zetu iwe madhabahu iliyo bora kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako iwe pamoja nasi Mungu wetu. Ututakase kwa pendo, utupatie amani na mtazamo wa pekee. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Bwana awabariki sana.